Hey, wewe sasa wewe wewe mama unajua nilikuwa najiuliza mimi huyu mtu yuko wapi?
Unajiuliza uko wapi wewe?
Yaani ngoja unajua nimekutafuta.
Unanitaka kitu gani?
Mimi nimekutafuta
Unanitafuta unataka kitu gani?
Umesikia vitu vingine, sikiliza basi kwanza, vitu vingine vitaja.
Na kuuliza unataka kitu gani? Vitu vingine kama nini? Kama nini mimi na wewe ambacho umebakisha kwangu ni kitu gani?
Hebu nisikilize basi kwanza.
Wewe nikusikilize wewe nani? Wewe nani?
Hapo wagomba nao ndio wapata nao.
We tena ishia hapo hapo.
Mimi kipindi kile.
Aliyekwambia hivyo nani? Aliyekwambia hivyo nani? Yaani kuvalisha wavalisha wenzio, kupendeza kupendezesha wenzio, alafu wewe kuleta hapa shobo, si ndio? Tena unikome, tena nakustai sana, naomba uniache.
Yaani sikiliza kwanza bwana. Sikiliza vitu.
Hivi wewe nikome. Nakwambia unikome, umeelewa? Ulipokuja uniache kimbaumbau mie.
Alafu sikiliza kwanza, sikiliza kwanza.
Maana nakwambia mwanamke ninakula sana.
Wewe usijitie ushetani usiokuwa nao.
Sijui nini na nini. Tena wewe shetani wewe.
Huyo Mungu tunamkosea na anasamee.
Shetani wewe sio mimi.
We nani? We nani tusamee? We nani tusamee?
Mimi ndo mimi pia namwakuuliza.
Kwa sababu kuna mwingine mtu anakusikiliza mpaka anakelekwa sasa.
Naomba usiniingilie kwenye biashara zangu.
Mimi kikubwa kipi? Mimi kwa sina kitu.
Okay, uliponiacha?
Nilikuwa sina kitu.
Uliponiacha?
Sasa nilikuwa natafuta, mimi nilikuwa natafuta.
Uliponiacha nakuuliza.
Mimi nilikuwa natafuta.
Na kauli zako kimbaumbau mimi nimenenepa sasa hivi nataka shobo, si ndio?
Ndio maana nimekwambia nimepata.
Sina muda na wewe, umeelewa?
Ngoja nikwambie, ujue we angalia sisi tumetoka wapi.
Sina muda na wewe. Wewe mwenyewe vile vile una afya kuwa na mimi. Una nini kwanza nakuuliza? Eh? Bukujelo chini. Juu bukujelo shilingi 3000. Wote nilisha nini mimi? Nakuuliza utanilisha nini? Kazi yenyewe kubeba maji. Kila siku unanikonesha mtoto wa mwenzio mimi kama kinda mtoto. Leo hii natoka hapa unaniacha kwa dharau, nenda kupata mtu ananisaidia, unakuja hapa unaniambia teo umependeza, nilikuwa nakutafuta nikutafutia nini?
Kwani dhambi?
Hapo ulipo unanuka ziki.
Kusifia sio dhambi.
Unanitaka nini? Unanitaka nini nakuuliza?
Mimi nina miela, sasa hivi nina miela.
Una miela? Una miela?
Nauza mkaa nina miela.
Ningekuona
Mimi sasa hivi nauza mkaa nina miela.
nikajua baharia, kumbe unauza mkaa baba.
Oh.
Baba kapambane na mkaa mwenzio, umeelewa? Mimi sifanani na shipu ya mkaa, ushaelewa? Tena uishie hapo hapo. Umeelewa? Nimepata sasa hivi mtu ananigaramia baba. Upo nakula masaa 24. Yaani kutembea bahati mbaya kwa mguu. Muda wote gari mimi nakalia tako. Sembuse unanitembeza kwa miguu kila siku unanichomeza mguu mimi. Inahusu?
Gari liko wapi? Gari liko wapi? Hapa jana unapiga ngoko, gari liko wapi?
Inahusu? Baba unajua napoishi? Unajua napoishi sasa, ambia waambie wenzio wakwambie. Mimi napotoka sasa hivi baba geti kali upo. Kwanza unaona na Sandros tunatembea mtaani na round round. Je, nikikupa nyumbani kwangu ungenionaje? Natembelea matako baba, nimechoka.
Unajiona umefika mwenyewe.
Habari ndio hiyo, nimefika baba, ananigaramia tena ananikia masaa 24. Wewe una kitu gani?
Aya, aishe basi, aishe basi, sije kanipandisha hasira basi.
Aishe.
Kula 50 zako basi.
Yaishe tena ndio hivyo tena ukome na usikaribie kushobokea yako ukome.
Pita na mambo yako basi. Mimi utakuja kunipandisha hasira bure, mwisho wake nitakuja kufanya kitu ambacho dunia nione vibaya.
Hebu fanya nikuone.
Ah, pita basi, pita na habari zako basi.
Muangalie kwanza uliponuka ziki mtu mzima ovyo, kapambane na hali yako kulione kwanza.
Sasa uende na habari. Wewe si uende.
Ushaishiwa mjini hapa.
Yenyewe unanywa kidenge kama tompo.
Habari ndio hiyo, ndio fashion sasa hivi.
Limenenepa hilo. Kweli kibaya kikiwa kwako.